KAS Media. Wow.
Ningependa nimkaribishe Rais wa Young Africans na yeye azungumze kidogo kabla hatujaelekea kwenye tukio linalofuata. Karibu sana Rais.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawashukuru sana. Kwanza niwashukuru viongozi wa kituo hiki, mama yetu, lakini pia kwa kipekee kabisa nimshukuru sana mamangu, Mama Haji Sunday Manara. Yeye kwa nafasi yake ndiye ameweza kutuunganisha mpaka kufika hapa. Katika kheri hii ambayo imetuleta hapa leo, tunakuombea Mungu mama, Mungu akupe maisha marefu. Leo umetukutanisha na watoto hawa ambao wana mahitaji, na tuliitikia wito wako ulivyotuambia tu na kituo ambacho kipo karibu na mimi, basi na sisi hatukusita. Nakushukuru sana mama. Lakini pia nitambue uwepo wa CEO wa Club Young Africans, Mr. Andre Mtine, thank you very much for being here, na timu nzima ya Secretariat Young Africans ambayo iko hapa kwa ajili ya kuhudumia watoto hawa. Kipekee kabisa niwashukuru wanahabari ambao mmejitokeza kwa wingi, partners wetu Azam nawaona, lakini pia media ambazo zimeambatana na sisi katika hafla hii ya leo. Niwashukuru sana na mmekuwa mkitusupport mno. Nawashukuru sana. Kama ilivyo ada, Young Africans ina taratibu za kuwafikia wenye mahitaji kupitia partnership yetu kati ya Yanga na kampuni ya GSM Foundation. Na leo zawadi hizi ambazo ziko hapa 100% zimedhaminiwa na kampuni ya GSM Foundation kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii. Kwa tunawashukuru sana GSM Foundation kwa ushirikiano huu ambao wamekuwa wakitupa, na tulianza hili zoezi muda mrefu la kurudisha kwenye jamii. Wote ni mashahidi, katika mechi za mikoani zote tulizokuwa tukienda, tunatafuta sehemu ambayo ina mahitaji sahihi na tumekuwa tukiwafikia wenye mahitaji. Leo tunaifanya hapa Dar es Salaam katika kituo hiki ambacho kipo maeneo ya Sinza, jiji la Dar es Salaam, katika kuelekea kwenye mchezo wetu wa Champions League second round dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan, mchezo ambao utachezwa tarehe 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10. Hiki tunachokifanya ni sehemu ya kufurahisha jamii ambayo imekuwa na challenge. Watoto hao mnaowaona, kama mama alivyotuambia, ni watoto wenye changamoto mbalimbali. Wengi kati yao ni yatima, na mama amesema aya moja kubwa sana ya Qur'an inasemaje? Fa amma al-yatima fala taqhar wa amma saila wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Amezungumza mambo matatu hapo. La kwanza kuhusu yatima, fa amma al-yatima fala taqhar wa amma saila, si ndivyo? Lakini ya mwisho wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, katika neema za Mwenyezi Mungu mnapaswa kuzihadithia. Kuzihadithia sio tu kutoa story ya kwamba bana mimi nina pesa. Neema za Mwenyezi Mungu kuzihadithia ni pamoja na kushare na wale wenye mahitaji. Kwa hiyo hiki leo kilichofanyika kupitia GSM Foundation ni kushare yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuneemesha. Ni dhambi kubwa sana kwa mtu Mwenyezi Mungu kumpa neema alafu ile neema akaikalia asimpe yule mwenye mahitaji. Sasa leo Young Africans imekuja kuonyesha kupitia GSM Foundation kile ambacho Mwenyezi Mungu amewaruzuku na wao wanashare na watu, sio kwa kuhadithia kwa mdomo, lakini kwa vitendo na kuvileta. Kwa hiyo tuwaombee wote ambao wameshiriki katika zoezi hili la kuwakumbuka yatima hawa. Tuiombee klabu yetu Young Africans, Mwenyezi Mungu aendelee kuipa mafanikio. Mwaka jana tumekuwa mabingwa wa NBC Premier League, mwaka jana tumekuwa mabingwa wa Azam Federation Cup, mwaka jana tumekuwa mabingwa ngao ya jamii, mwaka huu tumekuwa mabingwa ngao ya jamii. Hizo zote ni neema za Mwenyezi Mungu, na tunaelekea kwenye Champions League. Tumeweka malengo ya kuingia kwenye hatua ya makundi. Insha Allah Mwenyezi Mungu atukubalie dua yetu. Semeni amin. Tuvuke kwenye makundi, si ndivyo? Tuseme amin. Nashukuru sana, na mwisho tutachukua fursa hii kukabidhi zawadi ambazo ziko hapa ambazo tumezileta kama ishara ya kuonyesha upendo kutoka Young Africans kwenda kwa watoto wao wenye mahitaji.